Ahadi za uongo, akisema yeye ndiyo dawa tosha ya kurekebisha Kenya. Matiang'i aliyezungumza kaunti ya Kiambu alisema utabiri wake kuhusu ahadi za uongo za Rais Ruto sasa zimedhihirika wazi, akisema yeye ndiyo kiboko tosha ya kurejesha taifa mahali linastahili katika uongozi mwema. Matiang'i vilevile ametetea azma yake ya urais, akisema nia yake sio pesa au kutafuta mali bali ni kurekebisha Kenya.
Leadership is about results, service, and achieving the goals that you set. We don't have the luxury as a country to engage in the romance of lying, lying to each other. I said this in 2022 that there's an outbreak of lies during the campaign. You have seen themselves yourself. Mmejionea nyinyi wenyewe. Uongo tu, yani, you are told even things that a dog can cry about. That you are going to, the head of state tells you about, we buy you a machine that will make you a million chapatis. Yani tumefika hapo kama nchi, tumefika hapo kweli Kenya, tumefika hapo. I am not interested in the presidency of this country to make money. I am not looking for money. I am not looking for a job because I have left one at the bank. And I'm not looking for money. I'm here for only one purpose. While I'm alive, with the skills and the experience I have, make my contribution to fixing the nonsense that is going on in our country. Yes.